Marekani imesitisha utoaji wa visa vya wahamiaji duniani kote. Idara inahusika na masuala ya visa huko Marekani imefunga balozi huko Canada, Japan na Indonesia, vyanzo vinasema. Marekani imesitisha utoaji wa visa ya wahamiaji katika balozi zote duniani, huku utawala wa Rais Donald Trump ukizidisha juhudi za kuimarisha udhibiti wa uhamiaji na kuzuia raia wa kigeni kutegemea usaidizi wa umma nchini humo. Afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje alithibitisha tukio hilo mnamo Jumanne akisema idara hiyo ilianza kutekeleza mpango huo katika balozi za Marekani kote ulimwenguni mapema mwezi wa Agasti. Afisa huyo alisema uteuzi wa visa ulikuwa ukirekebishwa ili kuruhusu maafisa wa ubalozi kupitia kile kilichoelezwa kuwa mafunzo ya kina yanayolenga kuimarisha tathmini ya waombaji. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje, mafunzo hayo yananuiwa kuhakikisha kuwa maafisa wa ubalozi wamejitayarisha vya kutosha kutathmini waombaji wa visa kwa ukamilifu na kwa uthabiti, haswa chini ya mtazamo mpya wa serikali, ikiwa wahamiaji wanaotarajiwa wanaweza kutegemea faida za serikali ya Amerika. Kusitishwa tayari kumetatiza uteuzi kwa baadhi ya waombaji. Kulingana na ripoti, watu ambao walikuwa wamepata tarehe za mahojiano hapo awali walipokea barua pepe kuwajulisha kuwa miradi yao imeghairiwa ama safari zao hazitakuwepo tena. Waombaji walioathiriwa walisema wangewasiliana wakati tarehe mpya za usaili zitakapopatikana, ingawa idara haijatoa ratiba mahususi ya lini uteuzi unaosimamiwa utaanza tena. Brian Simons, wakili wa uhamiaji wa Fragomen, kampuni ya sheria ya uhamiaji yenye makao yake huko Washington, aliliambia gazeti la Financial Times kwamba waombaji wengi wanaweza kuwa wametumia kiasi kikubwa cha fedha na kufanya mipango ya kibinafsi kabla ya kupokea taarifa kwamba uteuzi wao umeghairiwa. Rais Donald Trump ametishia kwa muda utoaji wa visa kwa wanaotaka kusafiri nchini humo kutoka maeneo tofauti duniani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Marekani amesema kuwa wizara hiyo imeanzisha mpango wa kutoa mafunzo katika balozi zake zote duniani na watarekebisha jinsi huduma ya kutoa visa inavyoendeshwa. Marekani imekuwa ikiendesha kampeni kali ya kuwafurusha wahamiaji wasiokuwa na vibali vya kuishi nchini humo. Kulingana na Marekani, hii ni mojawapo ya hatua za kuimarisha usalama wa ndani wa taifa hilo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio ametetea msimamo mkali wa serikali ya taifa hilo akisema kuingia Marekani kunapaswa kuamuliwa kwa kuzingatia maslahi ya kitaifa ya nchi hiyo. Hatua hiyo inakuja miezi kadhaa baada ya Washington kutangaza mipango ya kupunguza kwa kiasi kikubwa idadi ya balozi za taifa hilo zilizoko barani Afrika. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.